Wakristo hapa nchini wameungana na wenzao duniani katika kuadhimisha sikukuu ya Krismasi ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ibada hii ya Krismasi hapa nchini imefanyika katika maeneo mbalimbali na kuhudhuriwa na waumini wa dini hiyo. Kitaifa, ibada hiyo imefanyika katika kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki lililopo jijini Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine viongozi wa dini wa kanisa hilo wametoa ujumbe mkuu katika siku hii muhimu kuwa ni malezi kwa vijana.
Vijana wetu sasa wanakula bangi, mate yanateremka peke yake. Watoto wetu wamekatiliwa wa kike na wa kiume. Lakini niwaambie, katika nchi yetu mtoto wa kiume ana hali mbaya zaidi wakati huu kuliko wakati wowote. Wamama, msifurahie jambo hili. Nimeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati wa kipa imara, waliofanyiwa zawadi watoto 10 walioongoza ni wa kike, wa kiume hayupo hata mmoja. Na ziko zawadi za aina mbalimbali.
Akihubiri katika misa maalum ya mkesha wa Krismasi iliyofanyika katika kanisa kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Teresia, jimbo kuu la Katoliki Arusha, Askofu Dr. Isaac Amani naye amesisitiza swala hilo la malezi kwa vijana.
Wazazi wapendwa, jifunzeni kwa kuku wa kienyeji. Tunapata watoto ambao wanalelewa na bibi na babu wakidekwa sana. Tunalia ni mmomonyoko wa maadili. Nani kamomonyoa? Ndugu zangu, kama kuku anaweza, je, sisi tutashindwa?
Huko mkoani Tabora, askofu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati Dr. Isaac Kisiri Laizer amesema vitendo vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia vimekuwa vikiharibu taswira ya mkoa huo kitaifa na hata kimataifa.
Katika mkoa wetu wa Tabora kuna mauaji ya kila siku, Sikonge na mahali pengine pote. Na wakati mwingine unapotoka Tabora mtu anakuuliza unatoka Tabora, mnakaaje huko?
Visiwani Zanzibar, ujumbe wa viongozi wa dini ni kudumisha amani na kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji hasa wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Wengine husherekea kwa ulevi, wengine husherekea kwa uzinzi, wengine husherekea kwa madawa ya kulevya, wengine husherekea kwa ugomvi, wengine husherekea kwa ujambazi, na wengine husherekea kwa ubakaji na vitu mbalimbali. Lakini je, azima ya sherehe hiyo ndio hivyo? Sherehe hii haikuwa hivyo.
Ya kwamba hebu tuache hili swala la udhalilishaji. Na ukweli nadhani hili swala tulianzie kwenye familia, kwenye
Jijini Dodoma, askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika Dr. Dickson Cholangani amewataka viongozi kujitafakari na kuchukua hatua kwa yale ambayo hayampendezi Mungu.
Nitoe rai wakati huu wa Christmas kwamba ni wakati pia wa viongozi wetu wa serikali kujitathmini, na wakisha kujitathmini wabadilishe mwelekeo, watoke katika njia iletayo mauti, wapite katika njia iletayo uzima, wavue roho ya Herode, wavae roho ya mtoto Yesu aliyezaliwa. Watakapovaa ndipo nchi yetu itakuwa salama.
Askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa akihubiri katika kanisa la Azania Front amewataka waumini kuwa na moyo wa kusameheana kila wakati ili kuweza kudumisha amani.
Mkristo yeyote na popote unapopita, kama unamwamini Yesu, hivyo unaambatana navyo kuwa mtu wa upendo, mtu wa amani, mtu wa kusamehe. Kuna watu wanaishi katika kinyongo, anaingia kanisani, mlango wa kanisa na kutoka bado anakwenda na kinyongo.
Huko Lindi, ujumbe wa waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT jimbo la Lindi wametakiwa kutumia sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Kuwafanyia ukatili mabinti zetu kupitia unyago na ukeketaji, kuwafanyia ukatili vijana wetu wa kiume kupitia kuwatumikisha kazi kupita utaratibu. Ukatili wa namna hii, kwa neno la leo, hebu fanya mabadiliko.
Waumini waliohudhuria ibada hiyo nao wamekuwa na maoni mchanganyiko kuhusiana na masuala ya malezi.
Lakini sasa kwa sababu Dar es Salaam ni jiji linalochukua watu wengi, hata ndugu na jamaa wengine wanaokuja kututembelea Unaweza ukakuta wanafikia kwako, wakifikia kwako, na hao ndio ambao wanaweza wakapelekea kufanya ukatili, na kwa sababu wanakuja wakiwa na akili, mawazo na mtazamo tofauti.
Kwa upande wa serikali, kwanza ni shukuru kwamba wanajitahidi na wao kwa namna ya pekee sana kuhakikisha kwamba wanatokomeza ukatili wa kijinsia. Tumeshaona maaskari mbalimbali wakiwa wanatembelea mashuleni.
Malezi kwa ujumla, takiwa sisi wazazi tuwe karibu sana na watoto.
Malezi yanahitajika tujirudi kuendana na neno la Mungu, tuwalee vijana, tuwalee watoto na wazazi washiriki kikamilifu katika kuwalea watoto, na tutapata taifa zuri la kesho.
Kwa tunao wajibu kama wazazi kuwalea watoto wetu kwa mazingira na utamaduni wetu.
Ujumbe huu wa viongozi wa dini na maoni ya wananchi juu ya masuala hayo ya ukatili wa kijinsia ukamgusa makamu wa rais Dr. Philip Mpango.
Ninawasihi sana waumini wenzangu na Watanzania wote kutoa heshima ya pekee kwa watoto. Watoto wetu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Lakini sasa hivi katika nchi yetu tunasikia mambo ya ovyo sana, dhuluma dhidi ya watoto. Watoto wananyanyaswa sana, watoto wanauawa. Kuna ulawiti wa watoto wetu.
Huko Vatican, Papa Francis katika ujumbe wake wa kila mwaka wa siku ya Krismasi ametoa wito wa kusitishwa kwa vita nchini Ukraine, huku akilaani kile alichokisema matumizi ya chakula kama silaha ya kivita. Tarehe 25 mwezi Disemba kila mwaka, Wakristo kote duniani hutumia siku hii kusherehekea siku ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.